Moja changamoto kubwa kwa waandishi wa habari ni kwenye kutafuta habari. Kutana na mwandishi wa habari alijipatia tuzo baada ya kuhatarisha maisha yake kwenye habari za uchunguzi.
Mimi nikapata tu ule moyo wa ujasiri, nikasema hebu ngoja niende nikaone. Nikafika mpaka kwenye hicho chumba nilichoambiwa. Vile nagonga akawa amefungua. Kafungua huyo mtu, siwezi kumtaja, nikamkuta amevaa boxer.
Lakini pia ni hilo pekee au kuna lingine ulikutana nalo?
Chochote atakachoniambia nimfanyie nisikatae.
Oh,
Akawa amefungua suruali yake, akawa anaonyesha, akaniambia nimshike.
makubwa ise.
Kiukweli nilipata wakati mgumu sana.
Oh,
Lakini nikasema hapa nipo kazini. Nikavaa sura ya kazi.
usikose kufuatilia kipindi cha Testimony katika mfululizo simulizi hii kila Jumanne kupitia Global TV Online pekee.
Baada ya kushinda tuzo, naweza nikarudi nyuma kidogo. Kuna wakati ninasoma chuo cha uandishi wa habari, niliwahi kushuhudia mwandishi mmoja alikuwa alipataga tuzo, anaitwa Neville Meena. Naomba nimtaje. Neville Meena ni miongoni mwa watu ambao walinivutia sana baada ya kushinda tuzo ya Jumla. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani. Kwa hiyo wakati tunaangalia yale mashindano ya tuzo, tukawa tumekaa na baba sebuleni. Nikamwambia baba, na mimi natamani siku ifike niwe kama huyu kaka. Na nikishamaliza tu chuo lazima nimtafute, anisaidie, anielekeze ni namna gani amefanya mpaka ameweza kuwa mshindi wa Jumla. Kwa hiyo wakati niko Geita nafanya kazi, kuna siku niliandika story ilikuwa inahusiana na masuala ya CCM. Kulikuwa na migogoro ya kati ya madiwani wa Chadema na CCM. Kwa hiyo nimeandika story moja ambayo ilikuwa inahusiana na diwani ambaye alikuwa amekula pesa za serikali. Baada ya kuiandika hiyo story, alikuwepo Kinana, nakumbuka wakati huo ndo alikuja akatoa tamko la kwamba CCM Chadema wamekula hizo fedha za serikali. Kwa hiyo nikaandika hiyo story, baada ya kuituma kwenye gazeti letu, akawa amenipigia Neville Meena akiwa ndo mhariri, akiwa ananiuliza kuhusu, alikuwa ananiuliza baadhi ya taarifa kuhusiana na hiyo story. Sasa sikuwahi kumfahamu, yani kuonana na Meena. Kwa hiyo nikawa ndo kwa mara yangu ya kwanza kuona naongea naye. Kwa hiyo baada ya kujitambulisha kwamba anaitwa Meena, nilifurahi sana. Japo sikumwambia, nilisikiliza tu alichonipigia, sababu ya yeye kunipigia simu. Baada ya siku kama wiki nikawa nimemtafuta sasa mimi mwenyewe kwenye simu. Nikamwambia Meena, mimi nilikuwa nakutafuta muda mrefu, nilitamani sana siku niweze kuonana na wewe. Ninapenda kazi zako na nilikuwa nafuatilia sana, kusema kweli nilikuwa nasoma stories za Meena zile za uchunguzi alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo nikawa napenda. Nikasema na mimi natamani niwe kama wewe. Unaona? Kwa hiyo Meena akawa amekubali, lakini pia akatamani kujua huku Geita ninaishije, maisha yangu yakoje, nafanyaje kazi. Nikamuelezea maisha ambayo nilikuwa naishi Geita, kwa sababu ilikuwa inafika wakati mimi baada ya kukaa kwa ndugu yangu pale, ilifika wakati sasa na mimi nikasema nipange. Nilipanga chumba, nikawa naishi. Wakati mwingine nilikuwa nakosa hela ya kula kwa sababu nilikuwa na hela zangu nyingi nilikuwa nazitumia kwenda kufuatilia story. Kwa hiyo ikawa inafika wakati nakosa hata hela ya kula, nalala njaa. Kwa hiyo nikamuelezea maisha ninayoishi, akawa ameguswa. Akanambia unapenda kufanya story za aina gani? Nikamwambia mimi napenda sana story za kijamii, lakini ambazo pia zimebase kwenye masuala ya uchunguzi. Akanambia basi ukiwa unapata idea yoyote ile ya story au jambo lolote ambalo unataka kufanya, wewe unanipigia simu, mimi nakuelekeza. Na story zako wewe unazituma zinapita kwangu ili niwe nakufundisha. Basi nikaanza na hiyo story yangu ile ya wanafunzi ambao ile shule kijiji kilikuwa kimejitengenezea shule, ni miongoni mwa story ambayo nilimpa idea, nikamwambia bwana kuna hii story na hii na hii. Kwa hiyo akaanza kunielekeza kuanzia moja mpaka mwisho. Ambia wakati mwingine ananirudisha field, fanya hivi, rudi hivi, nenda hivi. Mwisho wa siku kweli hiyo story ikatoka. Kwa hiyo baada ya kumaliza kupata ile tuzo, maisha yakaendelea.
Lakini ikatokea kulikuwa na msiba, kulikuwa na mwandishi mmoja wa gazeti ambalo nilikuwa nalifanyia kazi, alikuwa anafanyia kazi Morogoro, alifariki. Alikuwa anaitwa Venus. Alivyofariki wakawa wamekuja kumzika Geita, kwao ni Geita. Kwa hiyo akawa amekuja mmoja wa viongozi wakubwa wa gazeti langu, lakini pia na kiongozi wa kanda ya Ziwa. Wakanipitia pale Geita, tukawa tumeenda kumzika. Sasa wakati tuko kule, yule kiongozi wangu akaniuliza, wewe huku unaishije? Nikamuelezea hali halisi ya maisha ninavyoishi na nini. Akaguswa, akasema, sasa binti, mtoto wa kike unaishije bila kulipwa, bila nini, na unapata wapi hela za kujitegemea na kuendesha maisha yako? Akawa ameguswa kwa kweli, akaniambia kwamba anaondoka, akifika ofisini atawaambia kule ofisini wanipigie hesabu kazi zangu zote ambazo nishawahi kufanya, alafu waweze kunilipa. Na basi akawa ameondoka. Baada ya mazishi, alivyofika akawa ameshughulikia swala langu la malipo zile, wakapiga hesabu stori zangu zote sijui karibu mwaka na miezi kadhaa kwamba nilipwe. Nililipwa kwa check, na hiyo check nilisafiria kutoka Geita nikaenda Mwanza kuichukua kwenye ofisi zetu. Nilipofika kuangalia check naambiwa shilingi 20,000 ndio ulikuwa mshahara wangu wa kwanza, yaani kwa malipo ya mwaka, ya story nilizowahi kuandika kwa mwaka na miezi. Nilivyoona ile cheki kwa kweli sasa nikasema sasa hii ndio hela. Yaani kwa kazi zote nilizozifanya na gharama ambazo nilikuwa nazitumia, naenda internet cafe naandika story, wakati mwingine unaweza ukatumia hata shilingi 10,000 hasa ukiwa unaandika makala. Leo nalipwa shilingi 20,000. Niliumia kusema ukweli, lakini sikukata tamaa, nikaendelea. Wakaanza sasa kuwa wananiingizia. Baada ya kuniingizia ile 20,000, baadaye nikaa silipwi tena kwa cheki, wakaanza kuniingizia pesa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ofisi, kwa sababu nilikuwa naendelea kuandika story, ofisi ikaanza kuona kazi zangu nzuri, nikafanya hivyo. Mabosi wangu mmoja akawa ameona kwamba kuna mtu yuko Geita anaandika story nzuri sana, kwa hiyo ni vizuri tufanyeje, tumchukue aje huku Dar es Salaam. Ndo akawa amenipigia simu siku moja, tena ni baada ya kuandika story ya ni miongoni mwa waandishi ambao nilifanya ripoti nzuri sana kuhusiana na mauaji ya maarubino kule Geita. Hasa yule kuna mtoto aliwahi kukatwa mikono na miguu baada ya wale watu ambao walikuja kuvamia familia, wakaiteka ile familia na kumnyang'anya mtoto ambaye alikuwa na ualbino. Kwa hiyo ni miongoni mwa waandishi ambao nilifika kijijini kabisa kule kwa gharama zangu nikaandika situation, hali halisi ya kwenye ile familia. Kwa hiyo mabosi zangu wakaona kwamba huyu binti ana kitu cha tofauti na tumekuwa tukiona stori zake nzuri sana ambazo anazileta. Kwa hiyo ni vizuri tufanye tumwajiri. Kwa hiyo wakawa wameniita wakaniambia tutakuajiri uje huku Dar es Salaam. Nikaona ni moja ya hatua ambayo nimeipiga baada ya kutoka kutokulipwa chini kabisa, nikafika sasa kwenye level ya kuajiriwa. Ni kitu ambacho nilikiona ni cha tofauti kwa sababu nilifikiria kwanza ndo kwenye waandishi bado mchanga, alafu kuna waandishi wengine manguli kabisa wa zamani na wanaandika story kubwa nzuri, lakini bado hawajaajiriwa. Ikabidi tu nikubali. Nikawa nimekuja Dar es Salaam ndo nikaajiriwa moja kwa moja. Sasa nilipofika Dar es Salaam, kitu ambacho kilikuja kunichosha zaidi ni baada ya kufika Dar es Salaam nikakuta kuna kundi kubwa la waandishi wa habari tofauti na mkoani. Mkoani mkienda hata kwenye press unakuta labda waandishi wawili, watatu, wanne, yani wamezidi sana, labda waandishi watano, sita. Lakini nikija huku Dar es Salaam nikakuta yani kila sehemu waandishi wamepakamata. Nikasema sasa mimi nitafanyaje? Hii mambo ya kupigania kukimbilia kwenye press mimi siwezi. Na mimi stori zangu nyingi napenda za kijamii. Nikiona mle ndani ofisini pale watu wanagombania diary, kila mtu anataka aende kwenye mtu, labda mhariri akikupanga kwenye assignment ya mtu fulani, mtu mwingine anakasirika. Nikasema sasa hii shida yote ya nini? Nikasema mimi najikita kwenye kuandika habari ambazo nazitaka.
Siku moja niko tu ofisini, wazo la habari likanijia. Nikasema hivi, kwa nini nisiende kuandika habari pale Ubungo basi, pale stendi ya mabasi Ubungo? Kwa sababu niliwahi kupita pale wakati natoka mkoani, nilivyoshuka pale nilikutana na kijana akaanza kunisimulia matendo yanayofanyika pale Ubungo. Nikasema hii kwangu ni story. Nikawa nimemfuata bosi wangu ambaye alinipigia simu kwa sababu niliamini ndo alikuwa ananielewa zaidi kuliko mabosi wengine. Nikamwambia bosi, mimi nataka nikafanye story fulani pale Ubungo. Bosi akawa ameniruhusu. Kwa hiyo nikaamua kwenda kulala kwenye jengo la abiria pale Ubungo kwa muda wa siku 3. Nikalala, nikawa nafanya uchunguzi kuhusiana na maisha ya stendi ya Ubungo. Pale nilienda kuangalia kwa sababu kulikuwa na watu wameweka makazi kabisa ya kudumu, yani ni makazi ya kuishi kwenye lile jengo la mabasi pale la kulala abiria. Lakini pia nikagundua pia pale Ubungo kuna watoto wanatelekezwa na ndugu, yani kuna watu wanapotea, yani anakuja labda kutoka kijijini, akifika pale Ubungo anapotea au ndugu anamtelekeza. Kuna wazazi wengine wakuta wanakuja na watoto wanawatupa pale. Kwa hiyo nikapata kugundua kuna watoto wamezaliwa Ubungo, wamekulia Ubungo, yani wanaishi Ubungo. Kuna wazazi wengi, kuna wengine wamekuja kutafuta ndugu zao. Kuna baba mmoja ni mzee sana, nilikutana naye amesema yeye amekuja Dar es Salaam kumtafuta mtoto wake, lakini alipofika Dar es Salaam mtoto wake hampati, kwa hiyo anaishi pale, hana uwezo wa kurudi, yani ameshaweka na zaidi ya miaka 15 anaishi Ubungo. Kwa hiyo nikawa nimepata story moja nzuri sana ambayo pia ilisababisha serikali ikachukua hatua, ikaenda ikafanya operation maalum ya kuwafukuza watu wote wanaoishi Ubungo, kwa sababu ilikuwa pia ni sehemu ya vijana, watoto wanalawitiwa. Nilikutana na mtoto alikuwa na miaka 6, alikuwa ameachwa na mama yake stendi, amelawitiwa mpaka ameshaharibika sehemu za siri. Kwa hiyo ni moja ya story ambayo ilileta matukio makubwa. Kwa hiyo kati ya story ambayo ilianza sasa kunionyesha, kunitangaza kwa hapa Dar es Salaam. Baada ya kuandika hiyo story nikakaa tena nikafikiria wazo la kufanya story nyingine. Nikasema hapa Dar es Salaam kuna hizi baa, ndani ya hizo baa kuna wasichana wanafanya kazi. Nataka kujua hawa wasichana wanaofanya kazi ndani ya hizi baa maisha yao yakoje. Nikamfuata bosi wangu yule yule anayenielewa, kwa sababu nilikuwa nikimfuata na idea yangu yoyote, yaani ndio mtu alikuwa ananielewa peke yake. Wengine ukiwafuata, sasa huyu ndo anataka kufanya nini? Anataka kuleta udaku. Yaani walikuwa hawanielewi. Kwa hiyo ikabidi nimfuate bosi. Nikamwambia bosi, mimi nataka kuwa baamedi. Bosi akacheka. Baamedi? Ndio. Akasema basi sawa, naomba utafute muda uje ofisini tuzungumze vizuri. Baada ya bosi kuniambia hivyo, ilibidi sasa nikae. Zikapita kama siku 2, bosi akaniita ofisini kwake, akaniambia sasa hiyo story unaifanyaje? Nikawa nimemuelezea namna nitakavyoifanya. Kwa hiyo akaniambia hatua ya kwanza nikatafute kazi ya kuwa baamedi. Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyoichukua, nikaachana na ofisini, sasa nikawa ni raia wa mtaani, siingii ofisini kwa muda wa siku 7. Nikawa tu nazunguka kwenye mabaa natafuta kazi. Nikaenda baa ya kwanza, nikaambiwa kazi hakuna. Nikaenda baa ya pili, nikaambiwa kazi hakuna. Nikaenda tena baa nyingine ya tatu, nikaambiwa kazi hakuna. Okay, baada ya kuona nimeshindwa sana kupata kazi kirahisi, ikabidi sasa nibadilishe muonekano. Nikawa navaa mavazi ambayo yananionyesha kwamba nimetoka kijijini, sio mwenyeji wa mjini. Kwa hiyo katika kutafuta kazi ikabidi nikakutana na dada mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye moja ya baa ambayo nilienda kufanya uchunguzi wangu. Nikamuelezea, akawa ameniomba niende pale ofisini kwao nikaonane na meneja wake. Akawa amenipeleka kwa meneja kwa sababu yule binti naye pia alikuwa ametokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo pale kwenye ile baa walikuwa wanampenda sana na meneja wake. Sasa alivyosikia na mimi nimetoka kanda ya Ziwa, yule meneja akawa anajua kabisa huyu atanifaa. Unaona? Kwa hiyo akawa ameniambia, dada wewe nenda, tutakuita baada ya siku 3. Unaona? Basi ikabidi nirudi. Niliporudi sikuishia hapo, nikawa nimeenda tena kwenye baa nyingine. Nilipofika kwenye hiyo baa nikakuta, nikaenda tu kama mteja, nikafika pale nikakaa, nikaagiza chips na soda. Sasa yule mhudumu ambaye alinihudumia, nikasema huyu sasa ndo nitakayemkamata. Nataka huyu ndo nianze naye.
Nikaanza kumuuliza uliza maswali pale namna hiyo kazi inavyofanyika. Nikamwambia dada, na mimi nataka nifanye hii kazi. Akaniambia dada utaweza? Nikamwambia yeye naweza. Akaniambia kwani wewe umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea kijijini huko Mwanza. Akaniambia ah, okay. Sasa subiri, kuna bosi wetu akija tu akipita tu nitakuonesha uende kaongee naye. Na basi akawa amenielekeza kwa huyo. Alivyofika alipita mama mmoja alikuwa amevaa dera, akawa ameniambia unamuona yule ndio bosi wetu. Kwa hiyo uende pale. Ikabidi niende, nikamfuata huyo bosi akaniambia dada, kipindi hiki ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani, biashara sio nzuri. Kwa hiyo subiri mfungo ukiisha, tutafanyaje? Tutakuita. Lakini pia saa hizi hali ya biashara ni ngumu, uchumi umeyumba, tukisema tukuajiri tena itakuwa ni vigumu. Naona basi baada ya kuna nilivyo nikarudi nyumbani. Nikamfuata bosi, nikamwambia bosi, kazi hii naona ngumu. Akaniambia wewe endelea tu. Nikawa nimeenda tena baa nyingine. Nilipofika hiyo baa, bahati nzuri yani sikucheleweshewa. Yule meneja akawa amekubali kunipa kazi. Kwa hiyo akawa ameniambia kwanza kwamba kazi imepatikana. Nilipopata ile kazi akaniambia kwamba natakiwa niende, lakini nitalipwa shilingi 80,000 kwa mwezi na nitakuwa nalipwa pia shilingi 100 100 kwa kila chupa. Yaani kadri utakavyouza chupa nyingi, kwenye kila chupa moja wanakulipa shilingi 100. Kama ukiuza nyingi, usipouza nyingi hawakulipi. Na basi tukawa tumekubaliana kwamba nianze kazi kesho yake. Ikabidi nirudi sasa nyumbani, lakini pia nikawasiliana na bosi. Bosi nikamwambia bosi nimepata kazi kwenye baa moja. Akaniambia sio mbaya, nenda kaanze kazi. Lengo na madhumuni makubwa ya kufanya hiyo story ilikuwa tunataka kuchunguza maisha halisi ya mabamedi ndani ya hizo baa wanaishije. Basi tukawa nimeanza kazi. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni kazi ambayo sijaizoea, sijui, sijawahi kuifanya, nimetokea kijijini, sijui hata baadhi ya majina ya vinywaji nilikuwa siyajui. Japo yule meneja wa huyu ambaye nilipata kazi aliniuliza ulishawahi kufanya kazi, nikamwambia ndio. Kwa hiyo akawa amenipa kazi kwa sababu ya experience, lakini pia alinipa kutokana na muonekano, lakini pia na kwamba natoka kanda ya Ziwa. Basi nilivyoanza kazi siku hiyo akaniambia kwamba utakuwa unalala hapa. Kwanza aliniuliza unaishi wapi? Sikuwatajia eneo la karibu, nikawatajia mbali. Akasema kama unakaa mbali inabidi ulale hapa hapa, tuna ghetto ambalo wafanyakazi wote wanalala. Nikaa nimechukuliwa siku hiyo, siku ambayo nilifika kabisa rasmi kazini, nikatambulishwa kwa matron. Huyo matron akawa amenichukua akanipeleka kwenye hilo ghetto. Okay, baada ya matron kunipeleka ghetto, niliingia ndani ya lile ghetto kwanza, nikakuta kuna baadhi ya wafanyakazi wenzangu, yani mabamedi wenzangu. Kwa hiyo akaanza kunitambulisha akasema, jamani, huyu ni mgeni amekuja, anaanza kazi leo, kwa hiyo mpeni ushirikiano. Niliangalia mazingira ya kwenye hilo ghetto, kwa kweli nikachoka. Kulikuwa na magodoro mawili, moja lilikuwa zima, lakini lingine lilikuwa ni kipande, alafu lilikuwa ni chafu. Ndani ya hilo ghetto tu ukutani ukikuona pachafu, harufu kunanuka, yani sio sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa ni nzuri, lakini ndo walikuwa wanaishi na ndo wanapolala hao mabamedi. Basi baada ya kunitambulisha nikaa huyo matron akanipa mfanyakazi mwenzangu ambaye ataniongoza na kunipangia eneo ambalo mimi nitasimama kwa ajili ya kufanya kazi. Basi akawa amenipangia eneo la nje kwa sababu ni mgeni, ndani wanafanya wale wazoefu. Kwa hiyo nikawekwa nje. Baada ya kuwekwa nje nikaanza sasa kuhudumia. Nakumbuka mteja wa kwanza alikuja akawa ameagiza soda. Alikuwa ni mwanaume. Nikampelekea soda, ndo nikaanza kazi hivyo, nikakabidhiwa kila kitu. Lakini kadri tulivyozidi kwenda, akaja mteja mwingine, yeye alikuja kunywa bia. Alikunywa bia. Lakini akawa hataki nimfungulie bia kwa nini? Inaitwaje? Kwa opener. Kwa hiyo akataka nimng'atie kwenye meno, yani ning'ate, afu nimfungulie nimpe. Yani kukawa na, yani kuna zile yani mteja anataka umhudumie anavyotaka yeye, yani anavyojisikia, sio wewe, yani kufuata zile taratibu. Mwingine anaweza akaja akakwambia Kabla hujanihudumia nataka unishike ndevu zangu kwanza. Hivyo. Mwingine anataka ukiwa unamhudumia umshikeshike kwenye kifua chake, yaani ndo anajiona kwamba umemhudumia. Hivyo. Sasa hivyo vitu vikawa ni vigeni kwangu, yaani nikawa naona shida, sijazoea. Lakini nikasema hapa nipo kazini. Nikavaa sura ya kazi. Yaani kazi kazi kweli. Nikaa BAAMEDI kweli. Yaani ukinikuta huwezi ukafikiria kwamba huyu ni anaigiza. Nikaa BAAMEDI kweli, kwa hiyo nikavaa uhusika. Anachotaka mteja namfanyia. Akisema nimshike ndevu namshika. Akaja mteja mwingine sasa, huyu ndo alikuwa balaa. Huyu alikuwa anakunywa kwenye hizi, kipindi hicho kulikuwa na hizi nini? Konyagi zile za kwenye vimfuko. Akasema sisi tulikuwa tumepewa mkasi. Akija mteja anayekunywa hivyo vikonyagi unamkatia na mkasi. Yeye akakataa. Akasema hiyo mikasi mnaenda kunyolea vitu vyenu. Kwa hiyo mimi nataka ung'ate. Sasa uking'ata ile harufu mimi kwangu ilikuwa ni shida. Ikabidi sasa nifanye vile alivyotaka. Nikamng'atia ile nanili nikampa. Lengo hasa nilikuwa nataka kuona ugumu wanaopata hawa wadada. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya utafiti wangu, nikawa nagundua kumbe wanafanyiwa hivi. Kumbe kuna kitu fulani kinafanywa sio kwa matakwa yao. Kwa hiyo basi nikawa nafanya kila kitu. Lakini tukahudumia mpaka siku ya kwanza hiyo, tukahudumia mpaka ikafika jioni. Baada ya kufika jioni, matron akanifuata, yule dada ambaye nilikabidhiwa. Akaniambia, sasa dada, hapa kwetu tuna utaratibu. Nikamwambia utaratibu gani? Akasema unatuona sisi wote hapa, sisi hapa kila mtu ana mtu wake. Huyu mtu ndo anakuwa anamhudumia, anamnunulia chakula, anampa pesa za matumizi na kila kitu. Kwa hiyo hapa tulipo unamuona yule mzee, kulikuwa na mzee alikuwa amekaa counter, mbaba mtu mzima, pande la mtu. Ukimwona ni mtu mzima kabisa na ana mvi mvi. Wale yani kwenye hizi baa kuna watu wanajiita wenye baa, yani wanaokuja, yani tuseme ni marafiki wa mmiliki wa baa. Sasa wale wanapokuja tayari wanakuwa wana watu, yani wanakuwa wameshaongea na meneja, wameshaongea na mabosi kwamba mimi namtaka msichana fulani. Ukikataa kazi huna. Basi nikawa nimeambiwa hivyo kwamba kuna huyo baba ananitaka nikaongee naye. Nikawa nimekubali, nikaenda kuongea na huyo baba. Alikuwa amekaa counter. Alivyofika akaniambia, akaanza kuongea kama kunisifia nini, anasema anapenda wasichana weusi na mimi ni mweusi, sijui, akaanza kunisifia. Kwa hiyo akasema, akaniambia kwamba mimi nataka nikumiliki. Wewe ndio uwe mtu wangu. Naona ni kifaa kipya kimekuja. Basi kwa hiyo akawa anataka eti siku hiyo nitoke naye. Nikamwambia sasa subiri kwanza nikaongea na nani, na matron. Baada ya matron sasa kunikabidhi nikaongea naye pale. Nikamwambia sasa subiri nikaongea na matron. Nikamfuata matron, nikamwambia matron, mimi nimeongea na yule baba lakini kwa leo kwa kweli siko tayari kwa sababu najisikia naumwa. Nikamwambia naumwa ule ugonjwa wetu wa kike. Akaniambia basi haina shida, hata siku nyingine mimi ngoja nitaongea naye. Akawa ameenda akaongea naye, nikawa ndo pona pona yangu kwa siku hiyo. Yaani ilikuwa ni lazima niondoke naye, na hiyo haina mjadala, ukikataa ina maana kazi huna. Basi nikawa nimenanili, siku hiyo ikapita, ikafika muda sasa wa kwenda kulala. Ilipofika muda wa kwenda kulala, wasichana sasa wale wadada tunaofanya nao kazi, yaani kwenye kulala mnapeana zamu. Unakuta mtu mwingine msichana siku hiyo nakumbuka kulikuwa na wadada wawili. Hao wadada walikuwa wameshapata watu wao ambao walikuwa kwenye hilo hilo geto letu ile ambayo tunalala. Wakaniambia kuanzia, yani wanapanga masaa kuanzia labda saa 1, masaa 2 anaingia mtu fulani, masaa haya mengine anaingia mtu fulani, wanafanya mambo yao wanaondoka. Alafu kuna wale ambao watu wao yani wanaowapata ndani ya hiyo bar hawataki kufanyia hayo mambo kwenye geto. Kwa hiyo wanawachukua wanaenda labda kwenye hoteli nyingine wanaenda. Kwa hiyo baada ya wale wadada wawili kuondoka, nikajikuta ndani ya geto tukaenda kulala. Baada ya kufika kama saa 8 hivi, nikajikuta ndani ya geto tuko watu wawili tu, wengine wote wameondoka. Nikamuuliza, wewe hao wengine wameenda wapi? Akasema, he, wewe hujui, wana watu wao.
Wameenda kufanya mambo yao. Nikasema ina maana huku ndani mnaishije? Humu mnafanya kazi, mnaajiriwa au mnafanya biashara ya ngono? Akasema yote vyote vinafanyika. Mshahara peke yake hautoshi, tunalipwa pesa kidogo. Kwa hiyo unajiongeza na wewe mwenyewe. Unaona? Basi alafu akasema kuna hao ambao wanakuwa wanatoa pesa kwa mameneja. Kwa mfano labda mimi niko kwenye ile baa, anakuja meneja, anakuja mtu aambia meneja, bwana ninamtaka mtu wako fulani. Kwa hiyo anampa shilingi 5,000 meneja, yani anamlipa meneja afu anamchukua msichana anaondoka naye. Anaenda kufanya naye mambo yake afu akimaliza anamrudisha. Hiyo pesa inaingia kwenye mfuko wa baa, sio mfuko, sio kwamba inakuja kwangu. Sasa mimi ndio nitakiwa niongee na huyo mtu ambaye nitatoka naye ambaye ameshanilipia shilingi 5,000 kwa meneja. Ndio niongee naye anionee huruma, anipe hela nitakapoondoka naye. Otherwise akanimalizie tu kwa mambo yake ananiacha. Unaona? Basi kwa hiyo ndo maisha yalivyokuwa. Tukawa tunafanya hivyo. Siku ya pili ikawa imenikuta pia, nikakutana na baba mmoja ambaye alienda kulipa hela kwa meneja ili anichukue. Meneja akaniita tu, akaniambia wewe njoo. Nikaenda. Nilipofika akaniambia funga vitu vyako. Yaani wakati huo kazi zinaendelea, anambia funga vitu vyako saa hizi hapo, weka kabidhi kwa mwenzio, kuna mtu naondoka naye sasa hivi. Kaambia naenda wapi? Kaambia usiniulize maswali, ni moja ya kazi. Kaambia natakiwa niondoke na huyo mtu. Nikajiuliza niende wapi? Nikawa nimemuona huyo baba ambaye amesema niende naye, ikabidi nimfuate. Akasema wewe mbona meneja ananiambia niondoke na wewe, niende na wewe wapi? Akaniambia kwani hujui wewe ni mgeni? Kaambia mimi mgeni sielewi chochote. Kaambia mimi nakuchukua wewe, nishalipa hela kwa meneja yako, tuondoke. Tuondoke sasa hivi. Yaani anataka nipeleke tukafanye mambo yetu huko kwenye hoteli nyingine nje ya pale bar nyingine. Siku hiyo ilikuwa kama saa 2 usiku hivi, inaenda saa 3. Sasa hapo kilichofuata ikabidi tu nicheze akili kwenye kichwa changu. Ikabidi niingie kwenye geto letu lile ambalo tulikuwa tunalala, kuna kunguni usiku, hata mlali, mbu anang'ata. Ikabidi nichukue vitu vyangu ambavyo nilikuwa na kamkoba tu kadogo dogo. Nikachukua kale kamkoba nikamwambia tuondoke. Nikamfuata yule baba nikamwambia haya tuondoke. Nilivyomwambia akaniambia yeye alikuwa na gari, ni mtu mzito tu, alikuwa na gari na alikuwa anajifanya sijui ni mtu gani kwenye hii nchi sielewi. Akaniambia nitangulie kwa mbele atanikuta kwa sababu ni mtu mwenye nyadhifa zake. Akawa hataki yani nipandie pale pale kwenye ile baa. Kwa hiyo akaniambia nitangulie kwa mbele yeye atanikuta, afu nitaingia kwenye gari tutaondoka. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikatoka. Nilipotoka nikachukua bajaji, nikachukua bodaboda. Kwanza nilienda pembeni nikampigia simu boss, nikamwambia boss, kuna hiki kitu hapa siwezi kukwepa, unanisaidiaje? Akaniambia kwani hakuna namna yoyote ya wewe kutoroka hapo? Nikamwambia uwezekano upo. Akaniambia sasa fanya hivyo. Ikabidi nichukue bodaboda. Wakati ile gari ilikuwa imeshaenda imepaki kwa mbele, sasa inanisubiri nifike. Maana mimi nilijizungusha, baada yeye akafika akanisubiri. Mimi nilichokifanya nikachukua bodaboda nikaondoka. Nilivyoondoka ikanifikisha sehemu, nikaambia kwa sababu na bodaboda afu na yeye na gari siwezi nikajua, na tunapita njia ya moja kwa moja. Kaambia mimi naomba tu nishushe hapa. Nikamwambia bodaboda kanishusha, nikaanza kutembea kwenye uchochoro usiku peke yangu. Nikawa natembea kwenye uchochoro ili kumkwepa yule mtu ambaye alikuwa amesha target kwamba mimi niondoke naye. Kwa hiyo nikawa nimetoka kwa siku hiyo, ndo nikawa nimeishia kazi kwenye hiyo baa. Lakini bahati nzuri pia nilikuwa nimeshapigiwa simu kwenda kufanya kazi kwenye baa mbili. Ikabidi sasa niende kwenye zile baa, huku nimeacha. Na wakati niko kule kwenye hiyo baa pia nilikuwa nimeshakusanya taarifa za kutosha, kwa sababu pia nilikuwa nakutana na dada, naongea nao mmoja baada ya mwingine, nawapeleleza, nauliza wanaishije maisha yao na nini. Nikawa nimepata taarifa nyingi, nikakutana pia na wasichana, mtu ana miaka 14. Kulikuwa na msichana alikuwa anafanya kazi hiyo, lakini alikuwa na ujauzito amepewa na hao hao wanaume ambao ana miaka 14. Na tulikuwa naye pale, yeye alikuwa hatoki sana kwa sababu tayari alikuwa na ujauzito, alikuwa haendi kujirusha kama wenzie. Kwa hiyo Nikawa napata taarifa nyingi, ananisimulia namna wanavyonyanyasika, wanavyopigwa, wanavyodhalilishwa. Kwa hiyo nikawa nisema hapa nimeshatosha. Hizi taarifa nilizozipata zinanitosha. Huu utafiti niliofanya nimeona kwamba kuna wasichana wananunuliwa, wanaenda hivyo. Kwa hiyo nikaenda baa nyingine. Na penye hivyo hivyo nikafanya process zile zile. Lakini baa ya mwisho ambayo nilikuja kufanya ni ile baa ambayo nilipelekwa kwenye chumba maalum, sio wanaita VIP. Siku hiyo nikaambiwa nikahudumie chumba cha VIP. Kwenye hiyo VIP wanakuja watu wazito wenye hadhi zao ndio wanapelekwa. Hicho chumba kina baridi, yani ni kama hivi studio, lakini kuna baridi la hatari, yani ukiwa mle mpaka wenyewe unatetemeka. Wanakuja watu wenye yani wale yani seme vigogo, yani ndio wanafika kwenye hicho chumba wanahudumiwa, na kunakuwa na wahudumu wawili au mmoja ambaye ni special kwa ajili ya kuwahudumia tu. Na ukifika kulikuwa na masofa kama hayo, nafika pale wanakaa na wao wanakaa. Kwa hiyo nilichokuja kukishuhudia ni baada ya, yani kitu ambacho kilikuja kuwa kigumu kwangu ni baada ya kukutana na baba mmoja alikuja pale. Huyo baba alikuwa na mandevu na ndo alikuwa anawanunulia watu wote ambao walikuwa pale, yani yeye walikuwa yeye ndo alikuwa bosi ananunulia wote vinywaji. Akawa ameniambia kwamba anataka nikae naye karibu, yani nimsogelee, chochote atakachoniambia nimfanyie nisikatae. Nikawa nimekubali, nikasogea kukaa karibu naye.